Asifiwe. Nafikiri hamjui majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi ni majeshi ya nani? Ni majeshi ya nani? Yakoje majeshi? Na yakipiga majeshi. Baba Mungu, asante kwa jioni hii na kuomba Mungu Roho Mtakatifu, ibada hii ni ibada yako. Nena na maisha ya mtu huyu anayenisikiza leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakamata mwenye nguvu anayetawala eneo hili, ninamfunga katika jina la Yesu. Mwenye nguvu unayejiita wataalamu, ninakufunga, ninakufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Wewe mwenye nguvu unayejiita Ruiru na kukamata kwenye ulimwengu wa roho, ninakufunga na wachawi wako na washirikina wako na wasoma nyota wako na wakusanya wote kwenye ulimwengu wa roho, ninawafunga katika jina la Yesu Kristo. Na leo natangaza ya kwamba mwana kondoo anatawala katika makao ya wanadamu. Natangaza baraka kwenye ibada hii, iwe ibada ya kitofauti ambayo tunasikia Mungu akinena na maisha yetu tena, na sifa, utukufu na heshima zikurudie Baba, nani katika jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Msalimie aliye karibu na wewe, mwambie karibu sana kwenye ibada ya leo. Mpaka sauti haziko. Mwambie karibu sana kwenye ibada ya leo. Amen. Naomba utafute mahali pazuri ukae katika jina la Yesu. Leo ni siku ya kipekee sana, kwa sababu yule ambao hata nisikiza leo sijui atanisikia siku gani ile tena, kwa sababu ninachokisema leo sijui nitakiongelelea wapi siku nyingine. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa neema. Amen. Nataka niongee kuhusu the fruits of the Holy Spirit, matunda ama tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu. Nafurahi sana kwa sababu hii somo naloliandaa leo ndio lilifanya niokoke. Sijasahau, ilikuwa mwaka wa 1992, wengine hata hawakuwa wamezaliwa. Jioni kama saa 12:30, mhubiri mmoja alikuwa anahubiri wa kutoka Kisii, akahubiri hii somo na ikafanya nimgeukie Bwana Yesu niokoke. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa hivyo leo nataka niongee sana kuhusu tunda la Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 23. Galatians chapter 5 and verse 19 to 23. Najua tunda la Roho lenyewe limejaa mambo machache, na tunataka kwanza tuanze kuanzia verse 19, alafu tutasonga mbele pamoja kwa jina la Yesu. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, sio siku nyingine, nawaambia mapema. Sema nawaambia mapema. Hey, sema nawaambia mapema.
Nawaambia mapema.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Sema lakini tunda la Roho.
Lakini tunda la Roho.
Hey, sema kama mtu ambao yuko. Sema lakini tunda la Roho.
Lakini tunda la Roho.
Sema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Lakini tunda la Roho ni upendo, amani,
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sema juu ya mambo kama hayo.
Juu ya mambo kama hayo.
Mbona hamjatulia? Sijaelewa nini inaendelea. Ni hubiri bila mic. Nafikiri sisikiki bila mic, si ndio eh? Nataka unirudie nyuma yangu tena. Sema lakini tunda la Roho ni upendo,
Lakini tunda la Roho ni
furaha, amani, uvumilivu. Hey, simameni jamani. Siwezi nikaongea mkiwa namna hiyo. Simameni tu. Nafikiri leo Mama Sharon kaa. Kaa wewe. Wengine wasimame. Tutahubiri tukiwa tumesimama leo. Nafikiri itaeleweka zaidi.
Sema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kiasi. Ni ngapi hizo tunda la Roho? How many are they? Ni ngapi? Hey, ngapi? Siwezi nikaendelea tena. Nasema lakini tunda la Roho. Sema lakini tunda la Roho. Nafikiri sieleweki vizuri. Nafikiri punguza sauti kidogo. Lakini tunda la Roho.
Unajua kama umeokoka na hujui hizi inamaanisha hujaokoka yani. Kama hujui tunda la Roho, yani wewe uko mbali sana yani. Kwambia ukweli. Lazima ujue ya kwamba kuna vitu ambao ni basics. Wachana na mambo ya wachawi, sijui fyeka, piga. Kama hujui tunda la Roho uko vibaya mno.
Sema lakini tunda la Roho. Lakini tunda la Roho. Lakini tunda la Roho ni upendo.
Sema upendo.
Upendo.
Sema upendo.
Upendo.
Furaha.
Furaha.
Amani.
Amani.
Uvumilivu.
Uvumilivu.
Utu wema.
Utu wema.
Fadhili.
Fadhili.
Uaminifu.
Uaminifu.
Upole.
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 Kiasi.
Kiasi.
Nafikiri sasa niseme na Kiingereza. Nafikiri kuna watu hawajui hizi vitu na Kiswahili. Wanashinda hii ndio nini sasa? I talk in English now. Sema but the fruit of the Spirit.
But the fruit of the Spirit.
Hey, kwani tena sauti zimeenda chini? Sema but the fruit of the Spirit.
But the fruit of the Spirit.
Unajua mkiongea sauti pole pole mko online tayari. Hii ni Ufufuo na Uzima Ruiru. Sema but the fruit of the Spirit.
But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, gentleness, goodness, faith, meekness, Temperance.
is love, joy, peace, long suffering, gentleness, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. How many are they?
9.
Ngapi hizo zote?
9.
Ngapi zote?
9.
Ngapi zote? Ngapi zote? Mpigieni makofi. Wanasema 7, wengine 8. Yaani lazima hizi vitu ujue kabisa. Usipozijua utakuwa na shida kubwa sana, kwa sababu the day utaenda Ufufuo na Uzima makao makuu, baba huwa hata kufundisha. Anasimamanga anasema, tunda la Roho ni gani? Akikwambia anataka utaje zote 9. Lakini uzijui, anakuuliza umeokoka kweli? Uliokokea wapi? Na umetoka wapi dada? Kwa sababu anaona umepotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama sasa mtu ambao ni wa dini tu. Mwambie unajua ndio uweze kurithi ufalme wa mbinguni lazima umpokee Yesu. Anakwambia lakini najua dini yangu. Unajua dini yangu ni ACK. Hujamuuliza dini, umemuuliza njia ya wokovu ni nani? Ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo lazima tujue vitu ambao ni za muhimu kwenye maisha yetu. Sema upendo.
Upendo.
Sema upendo. Upendo. Sema upendo.
Upendo.
Furaha. Amani. Yaani hata kama sitakuelezea hizo vitu lakini ushike tu. Hiyo siku nyingine nitakuja sasa nizielezee moja moja moja, utakuwa nimeenda vizuri. Sema lakini
Tunda la Roho ni upendo, furaha, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Aha, nataka nijue kama zimeeleweka kweli. Hata tukijifunza hiyo tu leo, mtu aende nyumbani atakuwa vizuri. Lakini tunda la Roho ni gani? Taja zote.
Joy, peace, love, kindness, gentleness, temperance.
Umeenda vizuri ehe. Umebakisha kadogo tu hapo. Malizia, umebakisha kidogo. Hata imani umesahau. Faith umesahau. Aha. Mpigieni angalau makofi amejaribu. Afikirie, nitarudi tena ehe. Lakini tunda la Roho ni gani?
Upendo, uaminifu, upole.
Aha. Mimi nikasema uaminifu eh? Nimesema uaminifu popote. Mimi nimesema uvumilivu. Anza tena ehe.
Lakini tunda la Roho ni upole.
Anza ya kwanza upendo ehe.
Kuna upendo, upole, uvumilivu, pole, pole, pole kiasi.
Ehe. Unarudia tena the same thing. Niache ufikirie vizuri. Leo hatufundishi kitu ingine, nakwambia. I'll teach you only that. Twende nyumbani.
Love, joy, peace, patience, kindness, gentleness, righteousness.
Hiyo inapotea eh? Ehe, ingine. Uko karibu kumaliza zote. Mpigieni makofi. Umebakisha chache tu utaniambia ni gani ehe. The gift of the Holy, the fruits of the Holy Spirit. Ehe. Love, joy,
Joy.